Karibuni katika verse by verse. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine njema ambayo Bwana ametupa. Tunafurahi na kushangilia. Bado tunaendelea na celebration mode ya 5 years. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa wema wake na uaminifu wake. Tunamshukuru Mungu kwa this platform ambayo imebadilisha maisha ya watu, na leo tunaendelea na Bible study yetu. Kwa leo tutakuwa na Sister Rebecca ambaye ataendelea na chapter 17 ya Acts. Karibu Sister Rebecca.
Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen. Ndo mshukuru Mungu kwa neema na rehema ya kukutana tena mahali hapa. Kila tunapokuja hapa ni neema tu. Namshukuru Mungu, me and Mas will serve the Lord. Tumekuja hapa kuja kujifunza leo na tunaenda kwenye chapter 16. Mistari sio mingi lakini tuliona kwamba kuna mambo mengi. Kwa hiyo tutafanya tu mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Ina mambo mengi kidogo na tutajitahidi naamini tutamaliza ingawaje ina mambo mengi mengi. Kwa hiyo tunajua last week, asante Sister Ima ambaye alifanya chapter 15 na tuliangalia kwamba ishu kubwa ilikuwa ni mambo ya uokovu katika ile chapter 15. Kama ulikuwa haujahudhuria, kwa sababu kitabu cha Acts, kitabu cha Matendo ni mwendelezo, yani ni kama one story imeandikwa na mwandishi anaitwa Luka. Kwa hiyo kama ukimiss one chapter unaweza usielewe. Kwa hiyo kama hukuwepo katika chapter 15 au 14, kila kitu kiko kwenye our YouTube, nenda kule ukaangalie. Hata leo ukisikiliza hapa unaweza ukasikiliza ukarudi back ukaelewa exactly kwa nini leo tunaongea tunachoongea. Amen. Mungu awabariki. Kwa hiyo angalizo ni kwamba tunaanza ngwe mpya kuanzia chapter 16 mpaka 19 ni kama ngwe mpya. Haya ni matukio ambayo yametokea kwa kipindi kama cha miaka 5. Unajua wakati ukiwa unasoma saa nyingine hujui how long these things has happened, lakini ni kipindi cha miaka 5. Hii safari ya Paulo kutokea chapter hii ambayo tunaianza 16 mpaka 19 ni kipindi cha miaka 5. Paulo yeye ministry yake ilikuwa anaanza kwanza na Wayahudi, alafu kisha anaenda kwa watu wa mataifa. Kwa nini? Kwa sababu Wayahudi, yani Paulo angeanza na watu wa mataifa kwanza, akirudi kwa Wayahudi wanamkataa kwa sababu wanaona, unajua Wayahudi wanajiona ni superior anyway, unajua hiyo. Kwa hiyo hii ni trend ambayo tutaiona ya Paulo katika injili yake yote, kwamba akifika kwenye mji wowote anaenda kwanza kuongea na Wayahudi, alafu ndio anatafuta watu wa mataifa mengine. Kwa hiyo tunaona na katika hii safari ambayo tunaenda kuiangalia kuanzia hii chapter 16 tutaona jinsi ambavyo Paulo inasemekana hii ndio safari ambayo alifanikiwa sana, na tutaona mafanikio ya ministry yake katika hiki kipindi cha miaka 5 kati ya chapter 16 na chapter 19. Kwa hiyo nimegawa hii mistari 10 katika sehemu mbili, mstari wa kwanza mpaka wa 5, afu wa 6 mpaka wa 10. Kwa hiyo nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Inasema, basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani. Basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu, ili kinanizuia hapa, one moment, hata siwezi kukisogeza, sijui ile afanye nini. Kuna mtu anaweza kasoma hapo hilo neno, kuna kitu kinanizuia.
Sema makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani.
No, but hapa hapa penye Yerusalemu, ili
Namba verse gani?
verse 4 hapa mwisho, wazee walioko ili
Ili wazishike.
Yeah, ili wazishike. Yeah. Kwa hiyo basi walipokuwa wakipita katikati ya miji ile wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu ili wazishike. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Amen. Basi kwako moderator uendelee. Thank you.
Asante, asante, ubarikiwe sana Prof. Jamani, karibuni. Kama kawaida yetu, tunanyoosha mikono kwa ajili ya oda ili tuweze kupeana nafasi, na ni vizuri kama kitu kimesemwa tusikirudie, lakini kama una another perspective ilete ili tuweze kuchangia wote. Hii ni Bible study jamani, hii sio Bible lecture. Kwa hivyo karibuni, naangalia hapa kwenye listi yangu ya mikono. Karibu Bishop Victoria, alafu atakuja CEO.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninataka kuongea tu kitu kidogo kwenye mstari wa kwanza na wa pili. Naangalia mahali ambapo Paulo alienda huko Listra. Huo mji tuliuongelea wakati tunasoma sura ya nyuma chapter 14 kwamba ndo huko alikoenda akapigwa almost kufa, ni kama alikuwa amekufa, si ndio? Sasa ninaangalia kwa hali ya kawaida, ingekuwa ni mimi hapa nafanya uinjilisti, sidhani kama ningerudi kule, lakini kwa sababu ya kitu alichokibuild na watu waliona hayo matukio yalivyokuwa yakitokea, wakati ameenda tena, na believe huyu mtoto wake wa kiroho huyu Timotheo pia alibarikiwa, yani alibarikiwa na hiyo courage ya Paul, courage na wisdom, vitu alivyokuwa akifanya kipindi kile, na bado amerudi na bado ameangalia watu waliokuwa amewaacha wafuasi wake. Lakini pia kitu kingine ambacho kimenibariki ni mstari wa pili. Anasema, anavyomuongelea Timotheo, anasema mtu huyo alishuhudiwa vema ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Yaani kuna there is importance of kuna nashindwa jinsi ya kuongea. Kuna kitu ambacho tunasemaga kwamba character, ama mchungaji wangu alikuwa ananiambia kwamba wewe usimind mambo ya gifting na nini, lakini character more far ambapo gifting haitokupeleka. Kuna vitu vingine tunafanya katika wokovu, Mungu ametubariki, tuna gift tofauti, tuna talent tofauti. Kuna watu ambao nimewaona hata katika makanisa, katika huduma, wana vile viburi vya, kwa sababu ninajua kuna dada mmoja nilikuwaga namuona akisema kwamba if I don't sing they can't do anything. Nikasema that's so, huwezi ukaita rude, ni kitu ambacho unajua kujivunia hata ile karama, lakini huyu mtu alikuwa ni mtu mwema to the point watu wote ndio kitu chote katika kujifunza mambo ya wokovu, kujifunza mambo ya Injili, hata tulipoanza huko ni kitu ambacho kimekuwa kikiring katika mind yangu kwamba watu wanapotuangalia sisi wanamuona Kristu, unajua, au walimshuhudia Timotheo hivi. Na sisi watu wanapotuona tumejifunza vitu vingi, tuna karama, tuna gift tofauti, lakini watu wanapotuangalia sisi, ule unyenyekevu, ile humility, unajua, wanamuona Kristu katika sisi. Na Mungu atusaidie sana tuwe kama hivi watu walivyomuona Timotheo. Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nipo ndefu sana nimebarikiwa na hii kwamba Paulo akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwa pande zile, kwa maana wote walijua kuwa baba yake.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunaona amejitoa, huyu kijana amejitoa, nani, Timotheo, yeah. Amejitoa, yani amekubali kwenda kutahiriwa, ametii kwenda kutahiriwa, kwenda ili akafanye kwa ajili ya kazi za Mungu. Yaani tu nimereflect na maisha ya sasa kwamba mfano unakuwa unatakiwa kwenda sehemu na hiyo sehemu unajua sasa kwamba itawakwaza, kwa sababu pale angeenda kwa Wayahudi kwamba hajatahiriwa na zile mila zao, desturi zao walizokuwa wenyewe wanavyoamini, alafu anaenda kuhubiri tena habari njema, habari za habari njema, sidhani kama hata wangemsikiliza. Kwa hiyo nadhani alikuwa amekubali afanye hivi kwa ajili, ni kama tu kwa maisha ya sasa hivi, unaenda sehemu labda watu hawapendi uvae, let's say hawapendi uvae suruali. Wewe si unajua kwamba suruali is okay, lakini unaenda kwenye jamii ambayo unataka wamfahamu Yesu, unamtambulisha Yesu, alafu unajua nikivaa suruali labda nikifanya nywele zikiwa hivi watakwazika. Unatakiwa kwa kweli uvae tu kama uende na ile jamii ili uweze vizuri kuweza kuwavuta watu kwa Yesu, kuvuta mioyo yao. Najua ni Holy Spirit ndo anavuta, lakini ile nani ya kwanza ile first impression kutoka kwa wale watu wanaopokea, kwa sababu wengine wanakuwa ni wachanga. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kupata hii akili. Ni utii pia, naona kama ni utii. Hiyo tu ndio point. Amen.
Amen. Amen.
Sister Jen Siame, and then Belinda, Sister Belinda.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka kuchangia tu kidogo hapo. Kuna kitu ambacho nimejifunza. Kuna wito au mwito ambao tuseme wito kutoka kwa Mungu. Umeona ambao Paulo alikuwa ameubeba, kwa sababu tunapobeba wito ambao tunafanya kazi bila mashaka. Umeona inasababisha mtu mwingine anapokusikiliza au anafuata, kwa maana wengine washaongea tabia, character na vitu vingine, lakini unapobeba wito wa Mungu na kufanya ile kazi bila mashaka, umeona, ukaihubiri Injili bila uoga, umeona, unafanya wale watu wanaokusikiliza au wale watu uliowaendea, inakuwa rahisi sana hata kwenye watu kupata wokovu, kwa sababu hata Mungu katika principle zake hatakagi mashaka. Unapokuwa unaomba au unatafuta kitu umebeba mashaka, tayari Mungu na yeye, yani unakuwa tayari unakuwa umekosana na Mungu. Mungu anataka imani iliyosimama ambayo haina mashaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza kwa Paulo, ambao wito aliopewa na aliobeba ulikuwa hauna mashaka wala uoga, ambao dada Viki ameongelea huko mbele. Alafu kingine tena, mimi naona kwenye Biblia ukiona kitu kinaongelewa mara nyingi nyingi sana, kina point sana, kama hii point nani, mstari wa 5 ambao unasema makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Kwa hiyo ina maana kwa Mungu, yani kwa Mungu ni maongezeko, ndo maana ya Mungu. Umeona eh? Kwa Mungu ni maongezeko kwenye formula yoyote, kwamba hata sisi ametupa kwenye engo yoyote, whether iwe ni uchumi, whether ni nini, niwe ongezeko. Lakini kwa jinsi kama nilivyosema, ule wito waliokuwa wanafanyia kazi, wanafanya kazi bila mashaka, bila chochote, na bidii waliokuwa nayo, imani ikasimama na maongezeko yakaongezeka sana. Kwa hiyo na sisi Mungu atutie nguvu tunapofanya kitu, lazima tuwe tuna vision ya kimungu ambayo imebeba maongezeko. Umeona, ambayo imebeba imani. Kwa hiyo hata sisi hapa tulipo tutaendelea kumwomba Mungu katika hii verse to verse kama vile mtumishi alivyoongea last Saturday. Kwa hiyo anaona kama hii verse to verse inaenda mbali, inaenda katika ukubwa. Hiyo ndio maana ya Mungu. Alafu nakuja katika point namba 4. Walipokuwa wakipita katika miji ile, wakawapa zile amri zilizoamuliwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu wazishike. Sasa hapa wao walipewa katika huko Yerusalemu. Mimi na wewe pale tunapotenda ile kazi ya Mungu, weza iwe ndani ya familia, weza iwe nje ya familia, popote pale ambapo unapopata platform, kuna vitu vingine ambavyo inabidi uviachilie. Hiyo inaweza ikawa misingi ya Mungu, inaweza ikawa amri za Mungu, au Mungu anapenda nini, ambayo watu wanaweza wakavibeba na wanaweza kubeba vyote, lakini kuna baadhi ya vitu tutakuwa tumeviachilia. Kwa mfano tuna familia tunazotoka, kuna hizo ibada za sanamu, umeona eh? Ibada za sanamu ndio zile mambo ya asili kwamba ukifanya hiki lazima tufanye hivi tufanye vile, lakini utaposema we haya ni makatazo, ili ni chukizo, umeona? Kwa sababu kuna kitu kimoja, I'm sorry, nataka niongee point ya mwisho. Yaani kuna kitu ambacho nimesema, kuna dhambi alafu kuna nini, kuna I don't know how to say. Yaani kuna mtu anaweza akafanya dhambi tu kama amekuwa mchoyo, amekuwa vipi, lakini kuna ile dhambi ambayo unaifanya ni chukizo, sijui inaitwa gani nini ile, mtanisaidia pale panapofanywa ibada ya sanamu, umenielewa eh? Kwa maana nyingine umemtoa Mungu ukaacha ukaweka vile vitu. Kwa hiyo hivi vitu na sisi tukafanye kama hao walivyofanya, walivyoachilia hizi amri kama wazee na vitu vingine. Naomba niishie hapo, mbarikiwe.
Amen.
Amen, Sister Belinda, alafu Prof utamalizia.
Amina. Nimejifunza ukisoma ule mstari wa kwanza, mwana wa mwanamke Myahudi aliamini. Baba yake alikuwa Myunani. Wayunani they were not believers, that is why he was also not circumcised, kwa sababu ilikuwa sio kitu ambacho baba yake alikuwa anaamini. Lakini naona uaminifu wa Mungu. Ukisoma habari za Timotheo kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 inasema, nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki Hii alikuwa ni Paulo anamwandikia Timotheo. Imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nayo unayo. Kwa hiyo naona uaminifu wa Mungu pamoja na kwamba baba yake alikuwa sio mtu aliyekuwa in the same faith, lakini mama, kuanzia kwa bibi, bibi akamfundisha mama, mama akamfundisha mtoto, lakini Mungu alikuwa mwaminifu kuhakikisha hii sort of niite sijui generation of faith ilikuwepo katika wote hawa. Ukisoma Kutoka 20 mstari wa 6 anasema, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kama anakataa wale, alisema anapatiliza maovu kizazi cha tatu mpaka cha nne cha wanaomchukia, na maana anafanya zaidi ya wale ambao wanampenda na kumwamini. Ukisoma kitu kingine ambacho nimejifunza ni mstari ule wa 3 unasema Paulo akamtaka huyo afuatane naye. Nikawa najiuliza hivi, sometimes we don't even think tunafuatana na watu gani, kwa maana either ilitokea tu ndo mtu alikuwepo karibu, automatically urafiki ukawepo, alikuwa jirani au vipi, lakini neno la Mungu linasema do not be misled, bad company corrupts good character. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tuwe proactive kujua tunafuatana na watu gani, kwa sababu wanaweza wakawa sehemu ya kufanya tunachokiamini kikawa tukaamini kitu kingine, kama ambavyo tunaona Mfalme Sulemani alienda kuoa watu wa imani nyingine, wakaja wakamhamisha hata yeye alichokuwa anaamini. Amen.
Amen.
Na hapa dada Jen, huu ni mkono ule ule ama ni mkono mpya?
Ni ule ule, ni ule ule.
Naomba na mimi kidogo, samahani sijanyosha.
Okay, na haya, dada Kanana ongea kidogo na mimi kidogo and then ataendelea Sister Rebecca.
Amen. Nitaongea tu haraka haraka maana nadhani imegusiwa hii point, lakini ni kuangalia katika point ya God's provision. Tunaona hata kwenye kitabu cha Matendo 15 tunaona Yohana Marko na Barnabas wanaachana na Paulo, lakini this time round tunaona Mungu anamtoa Timotheo kuongozana na Paulo. Kwa hiyo Mungu ana provide watu at the right time. Nadhani Sister Rebecca atatufafanulia zaidi baadaye. Amen.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana Sister Kanana.
Hallelujah.
Na mimi point yangu iko kwenye namba 4, verse namba 4 ambayo inasema basi walipokuwa wakipita katika kati ya miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Jerusalem wazishike. Hapa mimi ninachokiona ni kwamba Paul alikuwa anapita, yani kitu ambacho nakiona tangu kwenye Acts ni kwamba walikuwa wanapita, wana strengthen, wanakumbushana what are the key things, imani yao, the foundation, kwa sababu hao mitume na manabii wao ndio walikuwa na Yesu. Kwa hivyo wao they exactly knew the foundation of hii gospel ambayo iko preach na the key things. Kwa hivyo na sisi katika makanisa ninachokiona cha msingi hivi sasa, what are we preaching the basic things ambazo Mungu anataka? Are we preaching salvation? Are we preaching grace? Are we preaching mercy? Lakini unakuta kwamba tunaongelea vitu ambavyo sio vya msingi, yaani tumetoka from the basic principles za Mungu. Mungu anataka nini? Kwa hivyo hapa mimi najifunza kwamba foundation is very important na kukumbushana kama kanisa ni very important, kwa sababu walipokuwa wanakumbushana na kutiana moyo kila anapokwenda, they always did this. Ndio unaona kwamba kwenye verse namba 5 kanisa liliongezeka because the foundation was very solid, na kile walichokuwa wanaamini majibu yalikuwa yanaonekana. Karibu Sister Rebecca.
Amen. Amen. Mbarikiwe sana wapendwa kwa michango yenu mizuri sana. Mungu aendelee kuwabariki. Nitaanza kwanza kabla sijaweka pointi zangu, kuna mambo matatu nataka kuyachangia au kuongezea points kwa sababu sikuwa nimeziweka hizo points. Mchango wa Sister Jane aliposema kwamba Paulo alikuwa na wito na wito wake ulimfanya awe very bold. Ni kweli, lakini vile vile tukumbuke, yani kitu ambacho nataka kuadd kwamba whatever God has given us it can be amplified au inaweza kudwindle kama hatutasimama katika kuiombea huduma yetu. Ukimwangalia Paulo katika Waefeso 6, wakati anazitaja zile silaha, Anasema kwa sala zote za maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote, pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi nipasavyo kunena. Kwa pamoja na kuwa alikuwa na huduma, alikuwa na karama, alikuwa na gifts za kila aina, lakini bado alitegemea kuombewa na watakatifu kama sisi. Kwa hiyo na sisi vile vile ni jukumu letu wapendwa, kuwaombea watakatifu wengine, especially watu ambao ni watumishi, wanapitia mambo mengi sana, kama hapa anavyosema kwamba alipitia kwenye minyororo. Ni easy, tunaweza saa nyingine unaweza ukaona ni rahisi tu, ni Paulo alikuwa na nguvu. No, kilichokuwa kinamsimamisha vile vile ni maombi ya watakatifu ambayo yeye mara kwa mara alikuwa anaomba aombewe. Tusisahau kuwaombea wengine na kuomba kuombewa, tusijione kwamba tumesimama. Hata Bwana Yesu alisema aliyesimama aangalie asije akaanguka. Alafu kuna swala la Sister Belinda ambalo amezungumzia kuhusu imani ya Timotheo. Hiyo nayo nimeigusia katika pointi yangu, lakini nimependa pointi yako Sister Belinda kuzungumzia kwamba huyu imani yake, chanzo cha imani ya Timotheo ilitokana na bibi na mama. Sasa nikajiuliza mimi wakati unaongea wewe kitu kika nani moyoni, sio kitu, Roho Mtakatifu amenikumbusha kwamba sisi tunafanya nini kuendeleza hiyo imani, kwa sababu kuna mchungaji mmoja Mwingereza, nimemsahau jina lake, alikuwa anaeleza kwa nini Uingereza sasa hivi hawataki kusikia kuhusu Mungu, kwa sababu kama huo mstari uliousoma kwamba Mungu huwa ana rehemu kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Hawa watu wameshamaliza kizazi cha nne ambacho kilimtumikia Mungu. Kwa hiyo say for example, mimi hapa sasa hivi ninampenda Mungu, namtumikia Mungu, ninaomba Mungu atakirehemu kizazi changu cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Sasa asipoinuka mtu wa kizazi cha pili kuombea vizazi vinne kingine, watatu, tukifika kizazi cha nne kama hamna mtu aliyesimama kinaisha. Kwa ndio maana tunatakiwa tuombee watoto wetu, na ndio maana ukiangalia Wayahudi, hata Bwana Yesu Mungu alivyokutana na Ibrahimu akaambia, mimi nitamfichaje Ibrahimu jambo hili? Kwa sababu najua Ibrahimu atawafundisha watoto wa watoto wake na watoto wa watoto wake, ili ile rehema isiondoke katika familia. Lazima pawe na mwendelezo wa kufundishana. Umeona? Kama mimi namshukuru Mungu, mimi bibi yangu alikuwa anampenda Mungu, mama anampenda Mungu, mimi nampenda Mungu. Mimi nisingesimama, nimeshaua hiyo chain ambayo inaendelea ije kuendelea kwa watoto wangu na wajukuu zangu na wengineo na vitukuu vyangu. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe ni watu ambao tunasimama kwenye nafasi hii. Amen.
Amen. Amen.
Mstari wa na cha tatu tumeongea Sister Kanana kuhusu amezungumzia ya kuhusu swala la Marko na Paulo, amesema provision. Katika hili swala la provision ni kweli, mara nyingine I don't know whether neno la Mungu linatuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na mimi huwa naona kuna maarifa, kuna disobedience na kuna kitu kingine cha tatu ni kiburi, ndio kinaweza kikatufanya tukaangamia. Kwa hiyo wakati nani Marko anapishana na Paulo, ni rahisi sana mtu kuwa disappointed kama umjui Mungu na kujua kwamba Mungu kweli atanipa mtu mwingine kwa wakati. Na tutakuja kuona kwa nini it was important kwa nani Marko kutokwenda tena na nani na Paulo, na ni Sila aliyeenda na Paulo. Tutakuja kuiona huko mbele. Amen. Kwa mimi katika mstari wa kwanza nimeona kitu muhimu sana, inasema basi wakafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja. Unajua hili neno la mwanafunzi mara nyingi tunaliongelea juu juu. Watu wengi tukiwauliza, Mkristo mzuri sana ukamuuliza we ni mwanafunzi wa Yesu, mtu anaweza kukwambia hajui kama ni mwanafunzi wa Yesu au sio mwanafunzi wa Yesu. Sasa mwanafunzi wa Yesu ni nani? Maana ya mwanafunzi ni mfuasi aliyejitoa kwa Yesu, ambaye hujifunza kutoka kwake na huwa karibu na Yesu na kuyafanyia kazi mafundisho kwa vitendo. Kwa hiyo huwezi ukasema wewe ni mwanafunzi wa Yesu kama hujajitoa. Huwezi kusema mimi ni mwanafunzi wa Yesu kama hauko karibu na Yesu. Huwezi ukasema wewe ni mwanafunzi wa Yesu kama mafundisho Yesu anayoyafanya wewe huyafanyii kazi. Kwa Wayahudi hiki kitu kilikuwa ni Yani Yesu hakuwa wa kwanza yeye kuwa na wanafunzi. Tunakumbuka Gamalieli na Paulo. Paulo alikuwa ni mwanafunzi wa Gamalieli. Hii hapa Uingereza wengi mnajua kuna hii system ya apprenticeship ambayo ndio mfano wake huu, kwamba tunafundishana kwa vitendo. It's not like going to university ambapo unaenda unakaa unafanya theory, we, yani una concentrate tu kwenye kufaulu mtihani na hapana. Unakuwa apprentice wa mtu, mwisho wa hiyo kozi unatakiwa uwe exactly kama mwalimu wako. Kwa hiyo vitu ambavyo mwanafunzi anatakiwa kuwa, kitu cha kwanza, mwanafunzi wa Yesu au anatakiwa awe tofauti na mfuasi wa Yesu. Tunaona hata Bwana Yesu alikuwa na wafuasi wengi, alikuwa akienda mahali, tunakumbuka alilisha watu 5,000, alilisha watu 7,000, wale ni wafuasi au followers. Tunao hata sisi leo katika ulimwengu wa leo tuna followers Instagram, Facebook. Mi mwenyewe nao wengi, say, mi sina watu wengi sana, labda kwenye Instagram na watu 300, lakini ukiangalia katika wale watu 300 hawazidi 100 ambao ni very close, ambao nawajua personally, I've seen them, wananijua uso kwa uso, tukikutana nao, yes, yule ni fulani. Na kwa Yesu ni vivyo hivyo. Kuna watu ambao ni wafuasi, ukiwauliza unamjua Yesu, atamjua Yesu theoretically, atamjua Yesu yule kwenye picha inayowekwa makanisani, anayoiona kwenye vitabu, lakini personally hamjui Yesu. Sasa Bwana Yesu alizungumza nini kuhusu hili swala? Akasema katika Yohana 8, basi Yesu akawaambia, mstari wa 31, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Fikiria hawa ni Wayahudi waliomwamini Yesu. Anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru. Kwa hiyo ili mimi na wewe tuwe wanafunzi wa Yesu, tuitwe wanafunzi kama alivyoitwa Timotheo, lazima tukae katika neno kama hivi tunavyokaa hapa, lakini sio kukaa tu kulisikiliza. Neno la Mungu linatuambia katika Joshua, ulisikiliza, ulitafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa. Kwa kama hufanyi hivyo vitu, ndugu yangu, unaweza ukaishia kuwa mfuasi, na tutaona kwa kuwa mfuasi kuna hasara gani. Na Bwana Yesu anasema ukifanya hivi utaifahamu hiyo kweli, nayo kweli itakuweka huru, na tutaona uko kuwekwa huru mwishoni mwa hii chapter, umuhimu wa kuwekwa huru. Kitu kikubwa cha mwanafunzi, mwanafunzi anatakiwa ajitoe. Hawa akina Petro katika Mathayo 19 mstari wa 27, Petro ndo alisema, ndipo Petro akajibu akamwambia Yesu, tazama sisi tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini basi? Umeona wale wanafunzi 12 wa Yesu wote waliacha vyote, ni lazima kuacha vyote. Je, sisi, mimi na wewe, tujiangalie ni vitu gani ambavyo bado tumevishikilia na tunasema sisi ni wanafunzi wa Yesu? Je, tunataka kuwa wanafunzi wa Yesu? Tunatakiwa tuache vyote tumfuate Bwana Yesu. Na Bwana Yesu alikuja kuwajibu vitu gani watavipata, tutaviangalia. Mwanafunzi wa Yesu lazima awe na mahusiano. Nimekwambia hii ilikuwa ni desturi ya Wayahudi kwamba palikuwa na mahusiano kati ya mwalimu na mwanafunzi. Gamalieli na Paulo walikuwa na mahusiano. Katika haya mahusiano ni muhimu, ndio maana katika Mathayo 7 mstari wa 22 na 23 inasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako tukatoa pepo, na kwa jina lako tukafanya miujiza? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa nini Bwana Yesu anasema sikuwajua? Sikuwajua kwa sababu hatukuwa na mahusiano. Mi siwezi kufika mahali nikasema, nikamwona Pamela, mtu akaniuliza akaniambia unamjua huyo? Niseme wala simjui, nitakuwa nadanganya, kwa sababu mimi na Pamela tumejuana toka tukiwa sijui na miaka 12 sijui 11, umeona? Lakini hiyo ni kiubinadamu. Mtu anavyokuambia hakujui, ina maana hakujui kweli, ndio wewe ni follower, haujawahi kuja in vicinity ambayo mtu naweza nikakushuhudia huyu ndivyo alivyo. Kwa hiyo hapa Bwana Yesu sio kwamba alikuwa rude, alikuwa nini, ni hawa watu ambao wamefanya miujiza, lakini they did it kwa sababu jina lake lina nguvu. Unajua jina la Yesu lina nguvu kiasi ya kwamba hata kama una mahusiano na Mungu, jina lake linafanya kazi.
Amen.
Jina lake linafanya kazi kwa sababu tumeambiwa hakuna jina lingine chini ya jua au chini ya nchi au kokote palipo na uhai ambalo lina nguvu kuliko jina la Yesu. Lakini that doesn't mean kwamba una mahusiano na mwenye jina. Unatakiwa uwe na mahusiano na mwenye jina. Mimi hapa kila mtu hapa anamjua Bill Gates. Tukitaja Bill Gates, everyone knows Bill Gates. Je, Bill Gates akikutana na wewe anaweza kusema, hey, Rebecca njoo hapa? Hawezi, anijui, lakini mimi naijua jina lake.
Kwa hiyo na sisi tujitahidi wapendwa, tuwe na mahusiano na mwenye jina ambaye ni Bwana Yesu. Mwanafunzi wa Yesu lazima awe na kiu ya kumuiga yani mwisho, yani ultimate results inayotakiwa uonekane nayo ni kwamba unamuiga, una imitate yule mwalimu. Ndio maana Waefeso 5 Paulo anaandika anasema hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo. Hatutakiwi tuenende kama fulani, kama nabii fulani, kama kiongozi fulani wa dini. No, tutakuwa tuende kama Kristo, kwa sababu yeye ndo alitupenda tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato. Case study nzuri ambayo wote tunaweza tukajifunza na tumeiangalia Matendo 11. Wale Wakristo wa kwanza wa Antiokia waliitwa Wakristo wenye, waliitwa na watu, sio wao walianza kujiita. Kama sasa hivi tunaweza kujiita majina tofauti tofauti, mi nabii, mimi prophetess, mimi kitu fulani, chochote unachotaka kujiita prophet, unataka kujiita nini, mwalimu, hayo ni majina unajiita mwenyewe. Lakini inapofika watu wanakuita, ina maana wamekuona uko kama. Kwa hiyo hawa watu walimuona yuko kama Kristo, hawa watu wako kama Kristo, wakawaita kama Kristo. Kwa hiyo na sisi hivyo hivyo tunatakiwa tufike mahali mtu akikuangalia anamuona Kristo ndani yako, anasema are you a Christian? Umeona? Sio mtu akuulize are you really a Christian? It's opposite, eh? Ni tofauti kwamba tabia yako haiendani na Ukristo, haiendani na Kristo. Kingine ni kwamba lazima ukubaliane na mission. Huwezi ukawa mwanafunzi wa Yesu alafu wewe mission ukubaliani nayo. Mission kubwa ya Bwana Yesu ni Mathayo 28, enendeni mkawafanye wa mataifa yote kuwa wanafunzi. Sasa utawafanyaje wa mataifa kuwa wanafunzi wewe sio mwanafunzi? Kwa hiyo you start being a mwanafunzi ili uweze kuwafanya wengine wanafunzi. Ndio maana mwalimu anaitwa mwalimu wa, unaweza ukawa mwalimu wa walimu, kwamba we mwenyewe ulishakuwa mwalimu alafu baadaye unapewa task ya kufundisha walimu ili wawe walimu. Anasema mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, lazima ukubaliane na hii mission, na iwe ni kitu ambacho kinakusumbua usiku na mchana na kujiuliza, nafanyaje mimi kuwafanya wengine kuwa wanafunzi? Case study ni huyu huyu Paulo. Paulo mwenyewe anaandika katika Warumi 1, Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa ahubiri injili ya Mungu. Kwa hiyo yeye alikubaliana na mission ambayo ameitiwa nayo, ambayo ni kuhubiri injili ya Mungu. Kwa hiyo mwingine anaweza kuwa hahubiri, mwingine ni mwimbaji, lakini at the end kila huduma iliyoko katika kanisa kusudi lake ni kuwaleta watu kwa Yesu. Nilikuwa namsikiliza mchungaji Chris, amenishangaza kweli. Anasema kanisani kwake kuna waimbaji wakubwa wameondoka kwa sababu Mungu alimfunulia kwamba injili sasa hivi waimbaji wamekuwa kama ni entertainers. Kwa hiyo yeye akawaita waimbaji wote wakubwa kanisani kwake, akawaambia, aisee, naona tumekosea, tunawapoteza watu. Mwimbaji wa kweli anatakiwa akiimba watu waokoke, watu wapone, watu wafanye nini. Na kuimba sio kazi yako wewe, kazi yako kwenda kuchaji hela. Yaani leo unaenda kuhubiri huku na minister huku na minister huku na minister huku, na sio unaenda kuminister kwa any transformation ya watu kwa ajili ya pesa. Akasema no. Lakini ndio nika include na hii ya leo kwamba okay, kumbe kila huduma, haijalishi unafanya huduma gani, lakini huduma mission ni kuwafanya watu wawe wanafunzi wa Yesu na sio kuentertain watu. Kingine unatakiwa uwajibike kwa mwalimu. Tunaona mitume wa Yesu katika Marko 6, na mitume wakakusanyika mbele za Yesu wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Kwa hiyo lazima uwe accountable. Huwezi kuwa tu unaenda unafanya kazi, you don't have any accountability, hujui responsibility zako. Lazima uwe na wakati ambao unarudi kwa Yesu kutoa nini feedback, kama hao walivyokuwa wanatoa feedback. Jana tulikuwa tuna maombi. Sister Razia akawa amezungumza hicho kitu kwamba hata sisi wenyewe tunapofanya vitu, saa nyingine unamwombea mtu hajapona, saa nyingine umeomba au wewe mwenyewe unapitia kitu fulani unaomba akifanyiki. Kwa nini usimuulize Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa nini ninatumia jina lako lina nguvu, au nimefanya hivi, ni kitu gani natakiwa nifanye? Kwa sababu labda kuna kitu kidogo tu ambacho ukirudi kwa mwalimu anajua. Mungu atusaidie.
Lazima tufanye kwa vitendo. Hawa wanafunzi tunawaona, Bwana Yesu alikuwa kuna wakati aliwatuma 70 wawili wawili waende wakahubiri, waliporudi wakafurahi, wakasema hata pepo walikuwa wanatii. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kwa vitendo. Yesu hakuwa tu anawafundisha theory. Umeona, na sisi vivyo hivyo, kama ni wanafunzi wa Yesu hatutakiwi tu kukaa kama hapa, hii ni theory leo tunajifunza, tunamsikiliza Kristo, lakini baada ya hapa tunaendaje kuitumia haya maarifa ambayo tumeyapata hapa leo? Hiyo ni swali kwa kila mmoja kujitafakari. Penye wanafunzi wa aina yote kuna mitihani. Tunaona kwamba hawa wanafunzi wa Yesu wakamwendea wakasema, Bwana mkubwa, tunaangalia akasemaje, tunaangamia. Wakati wanafunzi wa Yesu wanaenda kwenye boti wakaona wanaangamia. Bwana Yesu akatoka akaukemea upepo, upepo ukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu hata upepo wa bahari unamtii? Kwa hapa tunaona Yesu aliwaweka katika situation ambayo alitaka ajue watafanya nini. Kwa hiyo na sisi tutawekwa katika misukosuko katika bahari, ambapo je, tutamuita Yesu au tutatumia nguvu zetu au tutaita mizimu? Hapo ndipo mitihani inapokuja. Kwa hiyo hata majaribu tunayopitia ni pati ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini tusisahau cha mwisho na muhimu ni kwamba pana tuzo. Umeona, pana tuzo katika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana, wale walipouliza kwamba tutapata nini, Bwana Yesu akasema kila aliyeacha nyumba, ndugu wa kiume, wa kike, baba au mama au watoto na mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Kwa wapendwa, ninataka kuwakaribisha kuwa wanafunzi wa Yesu. Last week tuliangalia jinsi ya kuokoka, I mean, sura 15 yote ilikuwa kuhusu wokovu, kwamba ukimwamini Yesu kwa moyoni mwako na kumkiri kwa kinywa chako utaokoka. Sasa umeokoka. Hatua ya pili unatakiwa kuifanya ni kujitoa kuwa mwanafunzi. Umeona? Na kuna faida ya kuwa mwanafunzi. Faida ni hii, pana tuzo ambayo utakuja kuipokea. Na anasema sio tu kwamba tunasubiri mtuzo ya mbinguni, hata hapa pa duniani tunapokea mara 100 na vile vile tutaurithi uzima wa milele. Kwa huo ni mstari wa kwanza hapo penye swala la mwanafunzi niliona ni muhimu sana kulizungumzia. Tunakuja sasa kwa swala la Timotheo. Kuna mpendwa nadhani ni Sister Belinda amezungumzia Timotheo. Ni kwamba alikuwa mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myahudi. Tunaona hapa Luka mwandishi wa kitabu anatumia past tense, anasema babaye alikuwa. Kwa hiyo inaelekea babake Timotheo hakuwa tena kwenye maisha ya Timotheo wakati anaandika, na tunakuwa introduced na huyu Timotheo katika hiki kitabu. Kwa hiyo tunajua babake hakuwepo kwenye maisha yake, lakini kitu kizuri ambacho nimekiona ni kwamba mama yake na bibi yake they took their time na kumfundisha mtoto maandiko kama alivyosema Sister Belinda. Lakini vile vile tunakuja kujua kwamba baadaye kwamba huyu Timotheo alikuwa ni mtoto wa imani wa Paulo. Umeona? Si usome mstari kwa sababu Sister Belinda alishausoma katika Timotheo 1 mstari wa kwanza, Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Timotheo mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6 unazungumzia imani ya Timotheo ilitoka kwa baba yake na mama yake, kwa bibi yake na mama yake. Lakini vile vile Timotheo alikuwa mtoto wa imani wa Paulo. Tunaona katika Timotheo 1:1, Paulo mtume wa Yesu Kristo kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na wa Kristo Yesu faraja yetu, kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani. Umeona? Kwa hiyo Timotheo hakuwa na baba, lakini Paulo akachukua ile nafasi ya kuwa kama baba wa imani, lakini vile vile hata ukiangalia na kimwili alikuwa anampa ile confidence, kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo. Inaaminika alikuwa kati ya miaka 10 na kuanzia 13 to 20, kwa sababu kwa Wayahudi mtoto akifikisha miaka 13 anakuwa anaitwa mtu mzima kuanzia miaka 13, lakini kwa vile wanatumia neno kijana tunajua alikuwa hajafikisha miaka 20. Kwa hiyo alikuwa hapo mdogo, bado anahitaji guidance. Kwa hiyo umuhimu wa kuwa guide watoto, hata kama sio watoto wetu, wa watoto wa watu wengine, especially anapokuwa ana parent ambaye ana miss. Kuna watoto wasiokuwa na mama, kuna watoto wasiokuwa na baba. Sisi tunafanya nini?
Kuwa guide hao watoto katika njia inayopaswa. Paulo alilichukua hilo akamfanya huyu kuwa mwanaye. Lakini cha kushuhudiwa vyema character ameizungumzia Sister Victoria. Mi mstari tu naupendaga ni huo kwamba tunao mashahidi, na nimekuja kugundua kwamba hawa mashahidi wako hapa pawe duniani na wengine wako mbinguni, kwa sababu tunajua habari zetu zote zinaandikwa mbinguni, yoyote yale tunayoyafanya. Kwa watu we very careful na watu ambao wanatuzunguka. Ili likanifanya nijiulize, je, huyu kijana asingekuwa na hii tabia nzuri, je, Paulo angemchukua kwenda naye? Na wakati ana hii tabia nzuri au ana character hii nzuri, was he expecting anything good to come out of it? Kwa sometimes our character inaweza isilete matunda tunayoyahitaji au tunayofikiria yatakuwepo kwa wakati ule, but ni kama investment, kwa sababu neno la Mungu linatuambia God is not mocked. Anachopanda mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo huyu kijana ilifika wakati wake wa kuvuna na akavuna kupitia kwa mtumishi wa Mungu Paulo. Sasa sisi tujiulize, je, tunashuhudiwaje na watu wa nyumbani kwetu, wa kanisani kwetu, wa kazini, wa mtaani, kwenye ukoo, kwenye jamii mbalimbali ambazo tupo, wanatushuhudiaje? Kwa sababu kuna wengine mtu akija pale, hey, mnamsikiliza yule, hey, cha uongo yule, yani yule wala msimsikilize. Hiyo haitakiwi, kwa sababu tunakuwa tunalitukana jina la Bwana. Kwa hiyo tuwe waangalifu. Character is very important, lakini kizazi cha sasa hivi mara nyingi tunajali vitu vingine zaidi kuliko vingine. Akamwambia afuatane naye. Hili swala nalo likanishangaza kwamba alivyoambiwa afuatane naye immediately alifuatana naye. Je, hakuwa na kazi kama mimi na wewe? Maanake na sisi mara nyingi tukiitwa kwenye kazi ya Mungu, nina hiki, nina kile, nina hiki, nina kile. Lakini je, huyu kijana tunataka kusema kwamba hakuwa na kitu kingine cha muhimu cha kufanya, au aliifanya hii kazi kuwa priority? Mimi naamini kwenye mambo ya Mungu, usipofanya anything cha Mungu, usipokifanya priority, you will never do it. Kwa sababu ni kweli tunaishi katika ulimwengu ambao uko una run very fast. Mhubiri 12 mstari wa kwanza inakuambia mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Mimi ni shahidi, siwezi kusema kwamba ni mzee, lakini wakati naumwa nilikuwa so limited kufanya vitu, a lot of it, na mpaka sasa hivi bado namwamini Mungu, najua itafika mahali kweli I can run and the race ambayo Mungu amenipangia, lakini nilikuwa kama nimepunguzwa. Kwa hiyo wapendwa, kama unayo nguvu, unao uwezo, ifanye kazi ya Mungu. Zitakuja siku ambazo utakuta kwamba you cannot do what you could have done, na itakayobakia ni majuto. Mungu atusaidie tuwe tayari kuitenda kazi yake. Nina encourage kila mmoja. Watendakazi wanahitajika hata leo. Paulo alivyomuita huyu alikuwa anajua ipo gap. Hii gap haitaisha mpaka hata Bwana Yesu atakaporudi, haitaisha. Siku zote wanahitajika watu. Mathayo 9:37 inasema, ndipo alipoambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Wapendwa, mimi na wewe tunatakiwa tuwe watendakazi, tusiwe warm bench. Na wanasemaje watu ambao tuna hit to bench, tunakaa yani kila unapoenda wewe watu mpaka wako hivi ukaja, they don't even know upo au haupo. Tunatakiwa tuwepo, tufanye kazi ya Mungu kwa bidii. Wapo wanaosema nafanya kwa siri, basi ifanye hiyo kazi kwa siri, uwe mwaminifu katika hilo. Kama umeitiwa kazi yako ni kwa siri, ifanye kwa uaminifu. Lakini watendakazi wanatakiwa wawepo, na mojawapo jukumu la kila mtendakazi kila siku unapokumbuka ni kuomba Bwana apate kuinua watendakazi waaminifu katika shamba lake, kwa sababu mavuno ni mengi. Wewe fikiria mavuno ya mimi na huwa nachukuliaga kwamba yanafanya nini? Yana rot kwenye shamba. Hivi wewe kama ni shamba lako alafu unaona unawatenda kazi, mavuno yana nani hapo, yanaoza, unajisikiaje? Acha wewe mfanyakazi unaweza, lakini jifikirie wewe ndio shamba lako, umepanda, miti imezaa, alafu unaona watendakazi wako so slow, vitu vinaoza kwenye shamba lako, unajisikiaje? Ndivyo Mungu anavyojisikia. Hebu na sisi tukae mara nyingine tujiweke upande wa Mungu. Kingine ambacho nimekiona katika hili, mimi na wewe tunalo jukumu siku zote la kutayarisha watakaopokea vijiti, kwa sababu mimi na wewe hatutakuwepo duniani siku zote. Kina Paulo walikuwepo, sasa hivi hawapo.
Mimi na wewe tupo. Ndio maana Paulo huyu ambaye wakati anaongea na Timotheo, yani wakati anamchukua Timotheo hapa kwenye hii chapter tunapomuona, ilikuwa ni nani wake, anakuja kuwa ni mtu ambaye anamtayarisha ili aje kuchukua from him. Kwa hiyo katika Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo anamwambia, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kwa hiyo tunaona kwamba Timotheo alitembea na Paulo, akafundishwa, akapokea kijiti. Hata Paulo wakati anakufa alikuwa tayari na katika huduma yoyote ile ambayo Mungu atakujalia kuiongoza, hakikisha siku zote anawapokea vijiti. Na hata nyumbani kwetu, katika nyumba zetu, tuhakikishe tunatengeneza kizazi kitakachopokea kijiti, sio sisi ndio tuwe wa mwisho ambao tumeshika iko kijiti. Kingine ambacho nimekiona, kuheshimu watu wote. Paulo akamwambia huyo, nimekwambia kule mwanzo kwamba alikuwa ni kijana mdogo, lakini akasema afuatane naye. Hakusema aka kijana kadogo nitakapeleka wapi. Hamna mtu mwingine hapa ambaye ni mtu mzima ambaye ana experience ana nini. Hapana, alimchukua kwa sababu aliona potential. Hata mimi na wewe, jana nilikuwa najitafakari mwenyewe nikasema, what did God see in me? What did God see in me? I was a sinner. Nilikuwa namhadisia sijui nani siku yake akaniambia haiwezekani. Nikamwambia mimi nilikuwa siwezi kuongea mbele ya watu. I couldn't. Lakini God saw the potential. Na sisi the same way we need to see potential in people na kuwa encourage people to do what God has called them to do. Umeona? Na huyu huyu Paulo kweli akaja akamwandikia Timotheo. Haikuwa saa nyingine unaweza ukaona haya maneno ya nani, aliona hichi kitu, aliona hii shida iliyokuwepo, watu walikuwa wanamdharau Timotheo, akaambia mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Unajua mimi nafanya kanisani, saa nyingine unaona watu they don't want to give a chance to the youth. Kwa nini hutaki kuwapa ambao wao ndio ambao watachukua nafasi yetu? Tunatakiwa tuwalee, tuwape confidence ili waweze kuchukua nafasi yetu. Alafu kingine nilichokiona ni kwa ajili ya watu wengine. Namuona Paulo neno Mungu linatuambia akamtahiri, akamtoa, akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi. Yaani it was not important. Lakini tukumbuke kwamba kwa wakati ule ndoa kati ya Myahudi na mtu wa aina nyingine wa taifa lingine ilikuwa ni big, yani ni skando kubwa. Kwa hiyo ndoa kati ya mama yake Timotheo na baba yake Timotheo ilikuwa ni skando kubwa. Kwa hiyo Timotheo alikuwa hakubaliki kabisa na Wayahudi kwa sababu walikuwa wanamuona yeye ni mwenye dhambi. Nimesema toka mwanzo kwamba Wayahudi wanajiona ni superior to other people, na huduma ya Paulo ni kwa Wayahudi kwanza, alafu ndio tuende kwa mataifa. Sasa kama Timotheo hatakubalika na Wayahudi, Paulo angeenda naye vipi kwa Wayahudi? Wangeanza kuikataa hiyo Injili na kuona ina maana nini. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kufanya vitu saa nyingine kwa ajili yetu. Ameongelea Sister Pamu, mstari ambao ninataka kuconfirm maneno Sister Pamu aliongelea ni waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 9, inasema nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi, kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kuishiriki pamoja na wengine. Kwa hiyo hapa kama alivyosema Sister Pam, inaweza kuwa ni mavazi, inaweza kuwa tabia zetu. Kuna vitu ambavyo tunavifanya vinamkwaza mtu mwingine. Kuna mtu akikuangalia anasema basi kwa nini usiache hicho kitu ambacho unakifanya? Kingine nilichokiona kuhusu Timotheo ni kwamba alikuwa kama an outcast, kwa sababu ya kwamba hajatahiriwa, Wayahudi wakawa na outcast. Nikaangalia nikaona hapana. Je, sisi huwa tunafanya nini kuwafanya wengine ambao jamii au mahali tulipo, labda kanisani, labda kwenye huduma, wanaojiona kama vile wako outcasted? Mnamwona huyo ndege yuko katikati, wengine kwa sababu yuko red, wale wengine wote wamekaa wamemwacha. Do they think about him, how he feels? Do we think about others?
Tukiwa makazini kwetu, ukamwona mtu kila mtu amemtenga, what do you do to bring that person karibu? Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe kama Paulo ambaye alichukua hatua ya kumchukua Timotheo under his wing, asije akajifeel kwamba, kumbuka hata baba alikuwa hana hata baba maskini. Kingine ambacho nimekiona ni kumaliza migogoro. Migogoro yoyote lazima tuimalize, ambayo tuliangalia katika sura ya 15 na solution ilikuwa imeshatolewa. Kwa hiyo hawa walienda kuwaambia ili huu mgogoro uishe, hivi ni vitu ambavyo mnatakiwa mfanye. Kwa kutatua migogoro ni muhimu sana, na ni kwa sababu Mungu akae mahali ambapo pana migogoro. Waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 9 inasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Kwa hiyo panapokuwa na migogoro, wapendwa, Mungu akai, inabidi tuitatue migogoro yetu kwa kutumia Roho wa Bwana in godly way. Hapo mstari wa 5 tumeona nguvu ya ukuaji wa kanisa. Inasema kanisa likatiwa nguvu. Je, ni nguvu gani? Tunajua sasa hivi tuko katika kizazi cha mwisho, siku za mwisho hizi watu wanatumia nguvu mbalimbali, lakini nguvu inayotakiwa katika kuikuza kanisa ni nguvu moja ya Roho Mtakatifu. Zakaria 4:6 akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Kwani Roho wa Mungu ndio ambaye anatakiwa atutie nguvu sisi katika ile imani ili tuweze kukua kwa namna yoyote unayotaka kukua, kukua katika huduma yako, kukua katika kumjua Mungu, kukua katika biashara. Roho wa Mungu ndio ambaye anayetukuza. Vile vile tunajua kwamba neno la Mungu linasema hesabu yao ikaongezeka kila siku. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 inasema, mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Kwa hiyo tuamini kwamba huduma yoyote na au kazi yoyote anayekuza ni Mungu. Usidanganyike ukaambiwa nenda huku, sijui fanya hivi ndio utakuwa, sijui fanya hivi, ni uongo wa shetani, ili kwamba utukufu usimrudie Mungu, na vile vile mwisho wake ni mauti. Ukuaji wa kanisa tunaangalia kwa ufupi umetokana na kwamba ili kanisa palikuwa na sasa hivi pana amani. Amani inaleta uwepo wa Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu, na vile vile ili kanisa lilikuwa linamtegemea Mungu, na hiyo inaleta jamani, muda umeenda, hata sikutegemea tuna dakika 8, lakini hii kipande cha pili hakina mambo mengi, nitaomba dakika 10 moderator. Amen. So Matendo 16:6-10 inasema, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakateremkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara taka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Moderator, kwako.
Amina. Wow, that was powerful. Mi nilitaka tu uendelee, yaani ingekuwa amri yangu ningesema go on, go on. Amen.
Amen, amen.
Naangalia mikono hapa. Yes, karibu Bishop.
Ni nataka kuchangia kitu kidogo mstari wa 6 na 7 hapo mwanzoni. Sioni hata mstari.
Wa 6 7, ngoja niweke. Huu hapa.
Alafu atakuja dada Jane.
Mstari wa 6 na wa 7 yote ni kama inafanana, inaongelea kuzuiliwa na Roho Mtakatifu. Mstari wa 6 inasema walipotaka kwenda huko kwenye Frigia na Galatia wakakatazwa na Roho Mtakatifu. Na hicho tena kipengele cha mstari wa 7 kinaongelea hivyo, Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Sasa ni kitu ambacho najifunza hapo, kuna umuhimu wa kuwa partnership na Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu akawazuia, si ndio? Unajua ni vizuri, pamoja na kwamba kitu walichokuwa wanaenda kufanya mambo ya huduma ni mazuri, especially akiwa yanaonyesha positive, umefanya hapa, mmewiso huku, umefanya vitu vimechanua, unasema kitu chochote kwa sababu ni cha Mungu, unatakiwa kwenda. Lakini hawa walikuwa wanamsikiliza Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu akawaambia do not go there, hawaendi. Lakini utajuaje mpaka uwe na partnership na Roho wa Mungu?
Zaburi ya 32 huwa inanibariki roho kila siku, naisemaga hiyo Zaburi ya 32 mstari wa 8, anasema, "I will instruct you, I will teach you the way you should go, I will guide you with my own eyes." Unajua, it's so beautiful ukiwa na partnership na Roho wa Mungu, mpaka kitu ambacho unafikiria kwamba hii ndio inavyotakiwa, ili usijue kwamba hiyo ni akili yako, inabidi umuulize Roho wa Mungu, anakuelekeza. Pia tukisoma Yohana 14 mstari wa 26 anasema, "But the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring you in remembrance all things that I have said to you." Ni vitu ambavyo unatakiwa wewe, utajuaje Roho wa Mungu anaongea na wewe? Ni kwa sababu unakuwa na relationship naye, partnership naye, unakuwa siku zote it's like a lifestyle, uko na Roho wa Mungu siku zote. Kwa hiyo anapoongea ni rahisi kujua, si ndio? Hapa ni Roho wa Mungu. Ndio hicho kitu nitaka kuongezea tu, kuchangia kuhusu partnership na Roho Spirit.
Amen.
Amen. Karibu Sister Jen. Partnership, very important. Sikiliza. Sister Jen, are you around?
Jamuti. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea tu haraka haraka kwenye pointi na yani kwamba nitaanza kwenye hiyo nini kwamba na mstari namba 9, yani kuna kitu kinaitwa communication ambayo Mungu anaifanya kati ya Mungu na mwanadamu kwenye kazi yake, yani mawasiliano.
Amen.
Kwa hiyo kuna muda mwingine hapa tumeona aliona kwa njia ya maono, lakini wengine wanaonaga kwa njia ya ndoto. Kuna mwingine anaweza akaona kwa njia labda yani neno linakuja linamhubiria yeye kabisa. Umeona, yani sometimes ina happen kwa sababu umeingia YouTube unakuta somo linakulenga wewe, labda ulikuwa una mawazo machafu kabisa kuhusu masuala ya Mungu, unataka kuacha au umekasirishwa, lakini Mungu anaweza akakushushia hata kwenye YouTube. Kwa hiyo hii ndio njia ambayo nimeiona jinsi Mungu anavyowasiliana na sisi. Umeona, aliwasiliana na Paulo, hata sisi anawasiliana kwa kumtumia mtu. Hata hapa kwenye verse to verse inaweza kuwa kuna neno lingine tukahubiri, yani mtu akachangia point, lakini ndio njia Mungu anawasilisha kupata kilicho chako. Umeona? Alafu kuna kingine tena kwamba ni kusudi la Mungu alikuwa anataka wapi yani mtu uende, kwa sababu kuna muda mwingine unaweza kusema mimi nataka kwa nataka kwenda sehemu fulani. Au ngoja nitoe mfano mmoja. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anasema alialikwa Marekani na alialikwa Nyakanazi. Kama kuna mtu alienda kusini na kujua Nyakanazi jinsi kulivyo, umeona sadaka mtu akitoa labda yani 5,000, lakini Marekani kulikuwa kuna sadaka kubwa, lakini aliingia magotini akamwomba Mungu amuonyeshe wapi, yani lilienda live Nyakanazi. Umeona eh? Lakini ingekuwa katika damu na nyama, unawaza tiketi ya ndege, unawaza maisha yatavyokuwa mazuri kule, unaenda zako Marekani. Lakini alisema alivyoenda Nyakanazi watu wengi waliokoka sana. Umeona, na kulikuwa kuna vita, yani walipata ajali. Kwa hiyo tuangalie Mungu anataka tukafanye wapi kazi. Tusiangalie zile sehemu ambazo ni nzuri tu, comfortable zone au whatever. Kuna sehemu Mungu anataka. Kwa mfano huko Macedonia Mungu alikuwa anataka ushirika. Umeona, alikuwa anataka ubiri kainjiliwe, watu wakajua Ukristo, watu wakajue nini maana ya Kristo, matendo ya Kristo ni nini. Umeona? Kwa hiyo nao tuondoke nalo, haijalishi uzuri uko wapi au ugumu uko wapi. Alafu naenda katika huu mstari wa 10 ambao unasema walipokwisha kuyaona maono, yani kama hapa walivyoenda kufanya walipata uhakika. Kuna muda mwingine ni kama vile mchungaji ametoa mfano, alikuwa juu aende Nyakanazi au uende pale, lakini alivyoenda Nyakanazi akajua ndio maono. Kwa hiyo ina maana unaenda with a confidence one, unaenda moyo wako hauna mashaka kwamba si hivi nitakuwa niende wapi, au mimi nimekuja sio mimi, au mimi nimekwenda vile vitu, unaona. Kwa hiyo unaenda kuhitimisha ile kazi Mungu aliyokutumia kwa ujasiri na kwa nguvu zote ambazo ulizo nazo. Nimemaliza. Nataka nirudishe katika samani kidogo hapa sekunde chache tu. Nataka nirudishe kwanza mwanzo, nichangia point ya kusema kwamba kuna ujasiri. Kama kuna mtu ambaye nikisema kwa ujasiri ni kama kuna mtu aliona nani mchungaji Magembe huyu ambaye aliacha kanisa kwa sababu kuna sehemu kila akihubiri wanamkataza, hapo sio vizuri, hapo sio vizuri. Kwa hiyo na ukiwa chini ya TAG kama something, ukisikiliza video zake ziko hapo ambazo zinasema kama kuna chochote ulichianzisha chini ya TAG, alikuwa na shule, ana kanisa, ana magari, ana bendi ya kwaya, na vitu gani vyote amevikabidhi, ameenda Tabata, ameanzisha kanisa ambalo lilikuwa linapigiliwa pigiliwa mabati. The only thing I learned from that man ni kwamba ni mzee lakini ameweza kuacha vyote na akasema yuko tayari, ambao watu wako tayari kuanza injili ambayo haina makunjo wala kuogopa watu. Yaani age imeshaenda, lakini that confidence, ule ujasiri ndio mimi nautamani mimi na wewe tuwe nao. Mbarikiwe.
Amen.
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 Karibu Sister Rebecca.
Amen. Barikiwe sana. Asanteni kwa michango yenu mizuri sana. Mungu awabariki. Yeah, mstari wa 6, wa 7 na wa 8 tunaona kweli ni makatazo, jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyowakataza. Sasa unajua ukisoma Biblia yote kuanzia Genesis to Revelation kuna do's and don'ts. Yaani hizo ni kanuni za rohoni ambazo hata sisi katika nyumba zetu tunazo. Kuna vitu ambavyo hutaki mtoto wako afanye na kuna vitu ambavyo unataka ufanye. Na tunaona kwamba yani katika kusoma kwangu na kutafakari nikagundua Mungu kumbe anatumia don'ts, a lot of don'ts than a lot of do's. Na utakuta kuanzia Mwanzo 2:6 akamkataza Adamu asile ule mti, lakini what happened? Akaenda akaula ule mti, akala lile tunda katika mti. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana, kwa sababu mara nyingi Roho huwa yani kwa vile ametupa utashi, na kama alivyosema Sister Jane, Mungu anaongea na sisi kwa nani nyingi sana, anaongea moyoni mwetu, hivyo unaweza kuongea kwenye mahubiri. Kuna vitu kutokana na hiyo na knowledge ulionayo, unajua this is what God wants me to do. Umeona? Kwa hiyo hapo unakuta Roho kama ni kitu right hawezi akakuingilia, lakini akiona umeenda wrong na kwa ajili ya upendo wake anakukataza kukifanya. Ehe. Kwa hiyo wanasema kwamba sasa kwa nini sasa Mungu mara nyingine ukiangalia katika Isaya 30 na upendaga mstari Isaya 30 mstari wa 21 inasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia hii ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Umeona? Yaani kwamba ukigeuka upande wa kushoto na wewe ulitakiwa kwenda kulia, utasikia sauti ikikwambia no, nenda kulia. Ukiwa upande wa kulia na unatakiwa kwenda kushoto, anakugeuza. Ndio hayo makatazo. Lakini katika haya umemwona hata Paulo alikuwa ameshaanza kwenda, hakuwa kwamba amekaa nyumbani anaanza, Baba, katika jina la Yesu naomba unisaidie, niende wapi, niende wapi. Kuna mara nyingine Mungu hatuambii, hiyo iko under his discretion. Kuna wakati anatuambia kweli tukimuuliza, lakini kuna wakati mwingine anataka kuona tunachukua hatua. Kwa hiyo unapochukua hatua fulani njiani ndio anapokuambia kwamba nenda hivi, nenda hivi. Ndio maana sauti inakuwa nyuma. Umeona? Kwa hiyo tusishangae, Mungu anatuelekeza katika namna nyingi sana. Sio kila wakati anakuelekeza kabla hujaondoka. Kuna wakati anakuelekeza wakati umeshaenda. Unachotakiwa kufanya ni kumuuliza kwanza. Kwa nini walikatazwa? Unaweza ukajiuliza wakati tuko kwenye review tulijiuliza hili swali. Tukasema kwamba kwa sababu ukiangalia sio kwamba walikuwa wanaenda kwenye party au wanaenda kwenye kitu tofauti. Walikuwa wanaenda kwenye kazi ya Mungu huko walikokuwa wanataka kwenda, huko Frigia na Galatia. Walikuwa wanaenda, lakini wakakatazwa. Kwa sababu gani? Hii kazi, mimi nilichojifunza kitu kikubwa ni kwamba jamani, kazi ya Mungu ina mwenyewe. Yeye ndio ana mpango, ndio anayejua uende wapi, uende. Ni sawasawa na mjenzi wa nyumba, anayejenga nyumba ni yule anayeichora ile nyumba. Ameichora, anajua jiko litakaa upande gani, bomba hili litakaa upande gani, na muda, kipi kitaanza kujengwa, kipi kitaanza kufanywa nini. Sasa wewe ni fundi, tena fundi mwenyewe wa kupiga nini chepe, unataka kuanza kupiga sijui inaitwaga chepe, sijui chepe, sijui nini unataka kuanza kupiga ile kabla ukuta haujasimama, inakuwaje? Kwa hiyo inabidi tumconsult ambaye ndio ambaye anajenga nyumba yake. Bwana amesema mimi nalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaishinda. Yeye ndo amesema hivyo. Kwa hiyo lipo kusudi, kwa nini usiende kule na kwa nini usifanye hivi? Kwa sababu end of nani, mwisho wa yote ni kwamba vitu vyote they have to work together for good. Kwa hiyo unakuta katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 anasema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamue ila roho wa Mungu. Kwa hiyo ni roho wa Mungu tu ndio anaijua. Kwa nini usiende Galatia na uende Makedonia? Na kama alivyotoa mfano mzuri sana Sister Jane, umeutoa ni mfano mzuri, na hata kusudi ni nini? Unataka kwenda Marekani ili ukafanye nini? Na unataka kwenda iko kijiji ili ukafanye nini? Bwana Mungu kusudi lake kubwa ni roho za watu.
Sisi ndo ambao tuna makusudi mengine. Au nataka niende Marekani nikatembee, nataka niende Marekani ili nijulikane, ili watu wajue kwamba mimi ni mhubiri wa ndani na nje ya nchi. Na sasa hivi tuwaombee Mungu sana watumishi. Naona watumishi wengi wanakuwa na hiyo hamu ya kuitwa mhubiri wa nje na wa ndani na nje ya nchi.
Amen.
Lakini je, hilo ni kusudi la Mungu?
Amen.
Kingine ni muda. Kuna vitu vingine Mungu anaweza kukukataza leo, lakini kesho akakuachia ukifanye, kwa sababu ni wakati wa hicho kitu kufanywa. Umeona? Kwa hiyo kila kitu chini ya jua kina muda wake. Isaya 60:22, si mimi Bwana nitayatimiza hayo kwa wakati wake. Kwa huo haukuwa wakati wa Galatia, haukuwa wakati wa Frigia, lakini ulikuwa wakati wa Makedonia. Who am I to ask God, kwa nini unanikatalia kwenda Galatia? Umeona? Kwa hiyo tujue kwamba kila kitu kina muda. Cha muhimu wapendwa, tunatakiwa tupate kibali cha kwenda. Tunaenda wapi? Kibali ndo kinatakiwa. Ni muhimu kupata kibali cha kwenda. Hatua zetu lazima ziongozwe na Bwana, kama Musa. Musa alikataa kwenda, akasema mimi sitaenda mpaka Bwana utakapoenda na mimi. Umeona?
Hallelujah.
Umeona? Kwa hiyo tuombe kibali. Na je, tunapotaka kwenda huko tuna kusudi gani? Kama alivyosema Sister Jane. Neno la Mungu linatuambia kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana huipima mioyo. Moyoni mwako unawaza nini? Kwa nini unataka kwenda Galatia na unakataa kwenda Makedonia? Kwa nini? Kwa hiyo tuwe na hiyo moyoni mwetu kwamba sisi kwa vile ni kazi ya Mungu tuifanye sawasawa na Mungu anavyotaka. Sasa kibali nimesema katika Kutoka 33, Musa aliomba kibali, Mungu amuonyeshe njia ambayo anatakiwa kwenda ili apate neema. Umeona, tunatakiwa twende na neema. Utaenda mahali bila kibali, haitakuwepo neema.
Hallelujah.
Umeona? Sasa pasipokuwepo na neema ni kitu cha bure. Unaona? Akamwomba uso wa Mungu uende naye, anasema usipoenda Bwana sisi hapa tutakaa, yani kama chini tutakaa. Maono. Unaona, maono ni njia mojawapo kama alivyosema Sister Jane ambayo Mungu anatumia, lakini kwa kitu fulani, sijui niseme nini, kwa bahati mbaya Ayubu 33:14 anasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Yaani mimi na wewe kila siku Mungu anaongea na sisi kwenye ndoto, kwenye maono, mioyoni mwetu, kwenye neno, lakini unakuta hatujali. Yaani hilo neno la hatujali ndio ambalo liliniumiza sana moyoni mwangu. Anasema katika ndoto, katika maono usiku, usingizi mzito mjiliapo mtu katika usingizi kitandani. Kwa hiyo tunapojali ndipo ile sauti tunaendelea kuisikia kwa nani zaidi. Unakumbuka ni nani yule Elia, ni Elia ambaye alikuwa anasubiri sauti ya Mungu, ikaja moto, akafikiri ndio hiyo, ikaja nini, akafikiri ndio sauti ya Mungu nyembamba na ndogo. Sasa ile sauti usipoisikiliza mara ya kwanza inazidi kuwa ndogo, inazidi kuwa ndogo, mwisho unakuwa uisikii. Kwa hiyo tuwe very sensitive kwenye kusikia, hata kupitia maono. Ukapewa maono au ukapewa ndoto, usipoifanyia kazi, mwisho utakuwa ukiamka you don't remember anything. Wala Mungu hakupi tena hivyo vitu, sababu anajua ujali. Wewe unaweza ukadili na mtu ambaye hajali ukimwambia kitu. Hata mimi nikiwa nakwambia kitu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, you don't want to do it, I will leave it to you. Kwa nini nipoteze nguvu zangu? Na mimi ni mwanadamu. Je, Mungu? Uharaka. Tumeona uharaka wa Paulo, ameona maono usiku, asubuhi kaondoka. Na neno la Mungu linatuambia katika Wafilipi 3:14, nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwisho mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa nacho nani Paulo ni uharaka katika kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu alijua iko thawabu. Je, mimi na wewe tunajua kama iko thawabu mbele yetu? Unajua hili kanisa la kizazi hiki tuna ignore sana kwamba kuna thawabu. Tunafikiria vitu ambavyo tunaviona leo, na tusipoviona leo, kama vile ambazo injili ilivyo ya sasa hivi, Mungu atakubariki kwa hili, atakupa gari, atakupa nyumba, atakufanya. Mimi nimeviona hivi vitu kama vinakuwa distraction na kutufanya kwamba nisipoviona hivi ina maana Mungu hayuko upande wangu, kwa nini nijisumbue? Lakini kumbe kuna zawadi kubwa ambayo utaipata huko mbele ambayo inashinda magari na nyumba na pesa na kazi na chochote na uponyaji na chochote kile ambacho unakitaka sasa hivi. Kwa hiyo tuwe haraka wapendwa kufanya kazi na tusiangalie sana vitu ambavyo tunaweza tukavipata hapa, lakini tuangalie vitu ambavyo tunavipata huko mbele. Luka mwandishi wa hichi kitabu tunaona katika mstari wa 10 kwa mara ya kwanza anasema kwa kuwa tuliona hakika. Kwa hiyo mwanzoni ukianza kusoma kutoka Matendo ya Mitume sura ya kwanza, unamwona anaongea kama mtu wa tatu, yeye hayupo, Inasemekana kuanzia huu mstari wa 10 ndipo alipoanza kutembea na Paulo, kwa sababu hapa ndipo alipokuwa ameokoka. Kwa hiyo ina maana hichi kitabu kuanzia sura ya kwanza mpaka sura hii ya 16, huu mstari wa hapo, haya ni maneno ambayo aliandika kwa kufanya research, kwa kuwauliza watu what happened. Anaandika, anaandika. Hata kitabu cha Luka chenyewe ni mambo ambayo amefanya research. He was a doctor by profession, so alikuwa ni msomi, aliandika kwa kufanya research mambo ambayo waliyashuhudia kina Petro, kina Yohana, kina mamake Yesu, kina nani, akayaandika. Lakini hapa tunafika, inasemekana yeye alikuwa ni anatoka katika mji wa Troa, na tunamuona hapa Paulo alipita hii Troa. Alipopita hapa akamhubiria Paulo, nani huyu Luka akaanza kufuatana na Paulo mpaka Paulo alivyokuja kufa. Kingine ambacho nimekiona hapa ni haja ya moyo. Neno la Mungu linasema basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita kuwahubiri habari njema. Hapa nimeona ni kwa Kiingereza sijui nisemeje, desire of your heart. Ule mstari wa Zaburi 37 inasema nawe utajifurahisha. God will give you the desire of your heart. That's what I want to say. Ni kwamba kuna vitu fulani hivi ukimpenda Mungu, ukamtii Mungu, Mungu anakuwa anakupa desires. Yani God's desire become yours. Kile ambacho unataka kukifanya ndicho Mungu anachotaka kukifanya. Kile Mungu anachotaka kukifanya, wewe unajikuta ndio unachotaka kukifanya. Yani mnakuwa wote in partnership kama alivyosema Sister Victoria. Kiufupi nahitimisha umuhimu katika hii part, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, tumeona umuhimu wa kuwa mwanafunzi wa Yesu na kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Tumeona umuhimu wa kuwa taa katika jamii zetu kama ambavyo Timotheo alikuwa taa katika jamii yake. Je, Timotheo ndio nilichokisema hivi. Je, Timotheo alifanya vile makusudi au that's who he is? He was just a good person with good character, ikaja ikampa matunda baadaye. Kwaona sisi tujue character zetu zinahesabiwa na tusidharau tukasema Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo, watu wanakuangalia character yako. Na hata Mungu anataka character, kwa sababu character yetu ndio tunaenda nayo mbinguni. Hakuna kitu kingine ambacho tunakibeba zaidi ya kwenda mbinguni. Ndio maana tunatakiwa tuwe na upendo, kwa sababu mbinguni lazima uonyeshe upendo. Mbinguni lazima uonyeshe yale yote matunda ya Roho, yale ndio tunaenda kuyaonyesha zaidi huko mbinguni. Kwa hiyo msidanganyike. Kingine, umuhimu wa kuwa sensitive na kukubali uongozi wa Roho Mtakatifu. Paulo na Sila na wote waliokuwa katika ile boti walikuwa very sensitive. Walivyokatazwa waligeuka wakaenda njia nyingine. Walivyokatazwa tena wakageuka, na wiki ijayo tutaangalia ambapo hawakukatazwa Mungu alivyoelekeza kwa maono walipoenda, kitu gani kilitokea. Kingine tumeona kanisa ni huduma ya Bwana, tunaifanya kutokana na mapenzi ya Bwana. It's not about us, it's about him. It's about what he wants. Ndio maana tunaomba katika sala ya Bwana, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Isiwe tu ni kwamba ni sala ya Bwana and we don't do it. We don't want mapenzi yake kutimia. Tunataka mapenzi yetu yatimie katika kila kitu, kuanzia personally, mimi mwenyewe Rebecca, chochote ninachokifanya natakiwa niache mapenzi ya Bwana yafanyike. Kingine, umuhimu wa kufanya kwa ajili ya watu wengine ili kuwaleta watu katika ufalme wa Bwana, kwa sababu haya ndio mapenzi ya Mungu. Damu ya Yesu ilimwagika pale msalabani ili watu wapate kuokoka. Sasa mimi nisiwe sababu ya mtu kusema ndio wokovu wenyewe huo. Mimi sitaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mavazi yangu, kwa sababu ya tabia yangu, kwa sababu ya kitu kidogo tu ambacho ningekifanya huyu mtu akaweza kuja kwa Yesu. Kwa hiyo mimi ngoja niishie hapo. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa dakika hizo ambazo nimezidisha, samahani. Somo lilikuwa lina mambo mengi kidogo. Mungu awabariki sana. Narudisha kipindi kwa moderator.
Amen. Barikiwe sana Sister Rebecca, that was powerful. Sister Kanana, naomba utufungie.
Asanteni sana kwa kushiriki katika kujifunza neno la Mungu. Mpendwa, kama utapenda kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kukaribisha uombe sala ifuatayo. Baba wa mbinguni, asante kwa upendo wako na rehema zako, na kujia katika jina la Yesu Kristo.
Nakiri kuwa mimi ni mwenye dhambi na naomba msamaha wako. Ninaamini kuwa Yesu Kristu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na akafufuka ili nipate uzima wa milele. Namkubali Yesu Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia moyoni mwangu na unifanye mpya. Nisaidie nikufuate siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunipa wokovu kwa neema. Amina.